Huyu mama amesumbuliwa sana, tukaenda hospitali akaambiwa ana moyo mpana.
Moyo ni mkubwa.
Baadaye akaanza kutumia kliniki ya dawa kila mwezi, yani kila siku ni kunywa dawa tu. Baadaye ya mwezi huu akaanza kuvimba mwili mzima, akawa anatishia amani, yani akawa kama vile mdudu vile. Nikapigiwa simu, mama anaumwa hali mbaya mno. Nikaondoka nikaenda nyumbani ambaye anakaa mkoa wa Ulanga, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga.
Anakaa Ulanga. Ndio.
Mimi nilipofika nikapigiwa na kaka, shuka hospitali, mama hali mbaya. Sunday Francis. Nikateremka kumuona mama, kweli nililia kuangalia ile hali.
Ndio.
Kamoa kweli, nikaingia ndani kumuona daktari, akasema inabidi alazwe. Mama akasema nipelekeni nyumbani, sitaki kulazwa. Madaktari 9 wakambembeleza mama, wakasema tumfunge kamba, kwani atakimbia hapo? Mama
Mumfunge kamba kwa nguvu.
ili alazwe wamtibie, mishipa ya kupeleka damu imeziba. Basi mama alikataa, akawa ananifunya mimi nipeleke nyumbani, kazania hapa kitakachokupata utajua wewe.
Anakwambia.
Mimi nikasema hapana, naomba madokta mamangu niende naye nyumbani. Kweli nikaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani tunamshusha kwenye bajaji, hali sauti ikakata. Tunaingiza ndani, basi familia
Mnambeba tu.
ikawa tunalia, hata mwenyewe nikawa nalia. Akasema basi mama ameshatuacha. Kwa bahati nzuri mdogo wangu anaitwa Mariam akakumbuka, akasema dada, kuna mafuta ya Mwamposa na maji. Kuna rafiki yangu alienda kwa Mwamposa da, ngoja nimpigie. Akampigia, akaleta mafuta na maji, tukamtanua mama mdomo.
Akiwa amelala.
Hajitambui hapo. Tukamnywesha, mengine tukampakaza. Akaamka asubuhi, uvimbe ule ukapungua wote, ukapungua kweli, tukawa tuna amani.
Wa moyo.
Baadaye
Kwani uvimbe ulikuwa unaonekana? Uvimbe ulikuwa unaonekana?
ulikuwa mkubwa sana. Nilileta picha hapa, maana ilikuwa siku ya Jumatano.
Uvimbe ulikuwa wapi? Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa mwili mzima, mwili mzima.
Alikuwa mwili mzima mvimba. Ndio.
Basi ilikuwa ni siku ya Jumatano. Ya Alhamisi tukaweka kikao cha familia.
Ndio.
Kaambia dada, inabidi uende Dar es Salaam kwa Mwamposa. Kweli nikaja hapa kwenye kongamano lile la biashara.
Ukaja mwenyewe
Na picha.
ya mama.
Kwa hiyo baada ya maombi ilikuwa Jumamosi hadi Jumapili. Jumatatu ukasema watu wa mkoani wasiondoke. Nami ukanibariki hapo, nikapeleka mafuta na maji.
Ndio.
Kufika pale mama kumhudumia jinsi unavyosema, tukamwona mama amepona.
Aha.
Mpaka sasa leo amekuja kutoa ushuhuda hapa.
Pigia Yesu makofi. Ndio huyo hapo. Njoo mama hapa, njoo hapa. Mwelewi mnachokifanya. Njoo mama hapa. Sema haleluya. Njoo mama. Anacheza, anampigia Yesu makofi. Alikuwa hoi. Umefurahi mama kutoka Morogoro. Morogoro. Amen. Haya, njoo hapa mama. Haya. Morogoro sehemu gani mnatoka?
Ulanga.
Ulanga.
Ae Maenge.
Kata ya Milola.
Ae.
Kwa alikuwa hawezi hata kutembea.
Yaani mama alikufa kabisa kwa kweli, mpaka tumelia kabisa. Hata nasema hapa najisikia uchungu sana leo mama kupona na kufurahi hivi yani.
Pigia Yesu makofi. Haya. Mama, Yesu amekuponya.
Asante Yesu.
Nani amekuponya? Amen. Bwana Yesu, asante kumponya mwanamke huyu moyo wake na kumfungua na kuwapa faraja familia yao. Naachilia baraka juu ya mwanamke huyu na nyumba yake na uzao wake. Kila mkono wa adui umeharibiwa. Mighty name of Jesus. Mwanamke umeponywa na umefunguliwa. Roho chafu out.
Jina la Yesu Kristo. Yesu aliyekuponya akakuongezea wingi wa miaka ya uzima na amani. Amen. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Na iwe nuru katika maisha yenu na familia yote.